Kurasa.
Mtazamaji wa EATV, karibu katika Kurasa upate dakika chache za kukuletea machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tuanze kukupekulia Kurasa kwa hili. Wakazi wa mkoa wa Dar es Salaam wameiambia Kurasa kwamba wanasubiria mvua ya mwezi huu wa tatu kwa hamu kutokana na joto kali linalofikia nyuzi joto 34 na siku nyingine nyuzi joto 35 na kuwatesa nyakati za mchana na usiku kiasi cha kuoga mpaka mara 5 kwa siku ili kujipoza miili yao. Kwa mujibu wa mamlaka ya hali ya hewa Tanzania TMA, mwezi huu wa tatu mvua zinaweza kunyesha katika mikoa ya ukanda wa pwani, hali inayotajwa kupooza kiwango cha joto lililoshamiri kwenye mikoa mingi nchini.
Kwa sababu unaona jua lilivyokuwa kali sasa hivi, hata movement zenyewe zinakuwa ngumu sana. Kama hivi mfano nimebeba hili begi langu hili, nikishusha hapa, maana kinachotokea huku mgongoni unajua mwenyewe. Kwa sometimes of course kwa sisi ambao mara nyingi ni wahangaikaji wa kwenye jua, kwa kweli inatuathiri sana.
Baba, kwa hili joto aisee. Yaani kwanza hii mvua inaweza ikawa ni majanga yani. Kwa sababu hili joto lenyewe unaliona. Kwa hiyo ina maana hiyo mvua ni hatari na nusu itakaonyesha. Baba, si unaona jua?
Nimepata taarifa kwamba mwezi wa tatu kutoka kuna mvua kubwa tu, lakini sasa hatujui kama kweli itanyesha, maana wao wanatabiri, lakini na Mungu naye ana ya kwake. Maana kama inawezekana kwamba walitabiri kwamba mvua mwezi wa pili itanyesha au mwezi wa kwanza, lakini haijanyesha. Kwa hiyo tutasubiria kama walichotabiri ni kweli au Mungu naye ana mipango yake.
Tuendelee na Kurasa. Wajasiriamali wa halmashauri ya wilaya ya Mbinga iliyopo mkoani Ruvuma wameshukuru serikali kwa kuja na mpango wa kuwapatia vitambulisho ambavyo vitakuwa msaada mkubwa katika kuwainua kiuchumi. Wakiongea wakati wakikabidhiwa vitambulisho hivyo, baadhi ya wajasiriamali wamesema kuwa uwepo wa vitambulisho hivyo utawasaidia kwa kiasi kikubwa kutambulika hasa katika taasisi za kibenki na kupata mikopo.
Utakuta unatamani na wewe uende benki kwa sababu vigezo unavyo ukakope na uwezo wa kurudisha madeni unayo, lakini benki haikutambui.
Kwa kweli tumefurahi sana leo kupata hivi vitambulisho. Tunamshukuru sana Mama Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa kutukumbuka sisi wajasiriamali wadogo wadogo kwa kupatia hivi vitambulisho.
Kinachotukosi sisi ni uaminifu. Yaani mtu anakopa hela, akishapata tu hela haitumii kwenye ule mpango ambao alikuwa ameweka. Anaichukua ile pesa anaenda kununua nguo na kuchezea nini matula sijui. Bora na vikoba vina unafuu kwa sababu utarudisha fedha. Anachukua ile pesa anaenda kwenye ndoa. Sasa ndoa na mkopo wapi na wapi?
Vimetengenezwa hivi vitambulisho vya wajasiriamali kwa lengo kwanza kuwatambua ili muweze kupanda lengo, na hili linawasaidia kutambulika kwenye taasisi mbalimbali za kifedha.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Baadhi ya vijana wanaofanya biashara ya kuuza mkaa mkoani Dar es Salaam wamekana madai ya kwamba wao ni mmoja wa waharibifu wakubwa wa fedha za noti kutokana na kuzipakaza masizi ya mkaa pale wanapopokea kutoka kwa wateja na kusema wao hufanya kila njia ili kutunza fedha hizo. Wakiongea na EATV, wafanyabiashara hao wameomba elimu zaidi ya kutunza fedha, huku wakiwasihi wateja kuwapa fedha ambazo hazijachakaa sana, kwani wanapopata fedha hizo huwasababishia kuharibu zaidi sababu ya uchakavu.
Tunapokea hela tunaweka mfukoni.
Watu wanawatuhumu sasa nyinyi hamtunzi noti vizuri. Hii imekaaje?
Sisi tunatunza fedha vizuri, isipokuwa mazingira tulionayo ndio yanasababisha. Uweze kusema tunzi hela, tunatunza vizuri, isipokuwa biashara yetu ilivyo ndio inasababisha, lakini utunzaji hela ni mzuri.
Amna, sisi hatuharibu noti, bali tunapokea noti na kuweka. Mteja kama akija akinunua mkaa 10,000 na akinunua mkaa 5,000 namrudishia 5,000 hela iliyo nzuri. Yani si hatuharibu hela wala.
Kutokana na mimi noti zangu navyozitunza kwa hapa ni unanawa maji au unatunza tu fedha zako, yani suruali yako jinsi yani ilivyo, yani suruali jinsi ya suruali yako jinsi ilivyo, unaifua unaweka mahali safi, ndio hela inakaa vizuri. Japo hivyo na kwa mavumbi nini kama hivyo tunavyoishi.
Tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu Jumatatu ya leo. Tafadhali usikose kufuatilia Kurasa hapo kesho. Kwa niaba ya wale wote walioshiriki kukuletea Kurasa, jina langu ni Samson Charles, nikikutakia mwanzo mwema wa wiki. Endelea kufuatilia vipindi bomba na makini sana kupitia hapa East Africa TV.
Kurasa.